Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tukiendelea na mada yetu ya uvivu na kushindwa ambao utakuwa ni ujumbe wa leo. Walam yajbunu almuslimu au yuhjimu waqad aikana bilqadai wa amana bilqadari, na Muislamu hawi mwoga, si sifa yake kuwa mwoga au kujizuia, akajitia hijam, akajifunga Muislamu kuyafanya mambo hayo wanaweza kuyafanya fulani bwana, hiyo ni familia fulani ilishabarikiwa, hao ni watu wa sampuli fulani ndio wanaweza kuyafanya hayo. Muislamu hawi hivyo, bali Muislamu yuqdimu ala al-amal, anapambana, sifa yake ni kupambana. Waqad aiqana bilqada, hali ya kuwa ameshayakinisha kwamba kuna kitu, kuna mlango wa qada wa hukum, yani mlango wa hukumio la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hajawawekea watu fulani ndio wafanikiwa, bali ameweka juhudi kwa kila mmoja wetu, alafu aachiwe yeye katika mlango wake wa qada kuwatekelezea watu yale Allah anayoyaona, huyu atampa, huyu asimpe. Allahu katika Qur'ani anasema yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, anamkunjulia riziki amtakaye na anamnyima mwingine yule amtakaye, na anayafanya haya kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo haulizwi kwa nini kampa huyu kamnyima huyu. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizwi Mwenyezi Mungu kwa lile analolifanya, haulizwi, bali wao wanadamu ndio wataulizwa, lakini yeye haulizwi na mtu kwa nini fulani kapewa, wakati ukimwangalia sura yake haifanani, ukimwangalia maumbile yake si mazuri, ukiangalia elimu yake ni ndogo, kwa nini basi apate na kwa nini huyu akose? Basi hili haulizwi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amana bilqadari, na akaamini Muislamu qadari. Muislamu akiamini qadari hana shida, wala hababaiki, wala haogopi, wala hakati tamaa. Wa alima, na amejua Muislamu anajua na anaufahamu huo, anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ah, kwamba kile ambacho kimemfika hakikuwa kimkose. Umefikwa na jambo wewe si zuri, basi elewa hilo jambo halikuwa likuepuke, lazima likupate. Halikukosi hilo shekhe, tayari umefikwa wewe na umasikini, ujue haukuwa ukukose. Umefikwa na ajali, haikuwa ikukose. Basi na mfano wa hayo, ukiona limekusibu, basi halikuwa jambo hilo likukose. Wa anna ma akhtaa lam yakun liyusibah, na lile ambalo limekukosa halikuwa wewe likupate. Naam, umekosa wewe jambo fulani, basi halikuwa hilo jambo likupate. Ufahamu hivyo, usijisifu akili hapo. Umeona bwana kwamba mimi na akili nyingi ndio maana hili limenikosa. La, haikuandikwa hilo jambo likufike. Lililokufika halikuwa likukose, na lilokukosa halikuwa likufike. Bihali min alahwali, kwa hali yoyote. Kwa chochote ambacho kimekupata kiwe cha kheri, basi hakikuwa kikukose, lazima ukipate. Na ulichokikosa hata kama kitakuwa ni cha mafanikio, cha shari, basi umekikosa hicho. Umeona bwana, haikuwa kwako ukipate. Ukiishi hivi, basi wewe hautopata shida. Walam yaqudu almuslimu an alamali nafi', wala haketi muislamu kufanya kazi yenye manfaa, na yeye anafahamu Qur'ani ishamuongoza. Wama yafalu min khairin fala yukfaruh, khairi yoyote mtakayoifanya basi khairi ile haipingwi, haitokufuriwa, kwa maana haitonyimwa kwenu, mtaipata khairi ile malipo yake na mtapata mafanikio yake. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya hiyo ni 115 Surat Al-Imran.